Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari, lakini kipekee nimshukuru dada yetu Asma Mwinyi Foundation kwa kuja na jambo kubwa kama hili ambalo inakuwa ni mwendelezo tu, kwa sababu kama tunavyojua taasisi ya Asma Mwinyi Foundation inajivunia kutangaza mbio za Stop GBV Half Marathon Zanzibar zitakazofanyika siku ya Jumapili Disemba tarehe mosi 2024 Ngome Kongwe hapa visiwani Zanzibar. Mbio hizi za kifahari ambazo sasa zimeorodheshwa rasmi kwenye kalenda ya dunia ya riadha, zinazolenga kuongeza uelewa, kutokomeza na kuchukua hatua dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia ambazo nazo hulenga hususan wanawake na wasichana. Mbio hizi zinakwenda sambamba na siku 14 za wanaharakati dhidi ya ukatili wa kijinsia. Mbio hizi hutumika kama jukwaa lenye nguvu la kuunganisha jamii, wanaharakati na watetezi katika mapambano yanayoendelea ya kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Tukio hili litaonyesha umuhimu wa kukomesha udhalilishaji wa kijinsia GBV na kuhimiza hatua za pamoja kuelekea kwenye usawa na usalama kwa wote. Mwaka huu tukio hili linatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 200 kutoka nchi mbalimbali wakiwa wamesimama kwa mshikamano ili kuongeza ujumbe kwamba lazima tuungane ili kukomesha ukatili wa kijinsia. Mbali na mbio hizi, shughuli mbalimbali za uhamasishaji wa kampeni zitafanyika katika siku 12 za kupinga ukatili wa kijinsia. Katika tukio hili tunatarajia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndiyo atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio atakuwa mgeni rasmi wa tukio hili. Tunapojiandaa na tukio hili, tunawakaribisha na kualika kila mmoja wetu kushiriki, zikiwemo taasisi, mashirika na wadhamini kujiunga nasi katika kuunga mkono na kutokomeza udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Tuungane pamoja na kuleta mabadiliko na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia na kwa mustakabali huu tuende sambamba na matukio ya wanawake na wasichana ili waweze kuishi bila ya hofu, madhara na kwa amani. Ndugu waandishi wa habari, naomba nieleze kwamba tunakwenda kwenye tukio hili la marathon, lengo kubwa ambalo kama tulivyolieleza ni kupinga udhalilishaji wa kijinsia lakini pamoja na wasichana. Lengo la marathoni hii ni kwamba tuweze kushiriki kwa wingi na wale ambao wataweza kujitokeza, tunakwenda kusaidia wenzetu ambao wanakuwa na hali ngumu kabisa za udhalilishaji, na udhalilishaji ambao unatokana na kina baba, hususan kwa wale baba ambao wanaacha watoto wenye ulemavu na kuachia wanawake peke yao. Kwa hiyo sasa lengo la marathoni hii ambayo imeandaliwa na Asma Mwinyi Foundation, lengo lake ni kwenda kuwasaidia wale kina mama ambao wanaishi na watoto ambao wana ulemavu, kwa sababu kama tunavyojua katika jamii kina baba wanakuwa wanakimbia sana ulezi, na hasa wakiona kwamba kuna watoto ambao wana hali kama hizo za mahitaji maalum, kwa sababu anajua kwamba mahitaji yale yataongezeka, kwa hiyo atabeba mzigo mkubwa kwa baba. Sasa mzigo ule anamwachia mama peke yake. Sasa na mama peke yake kwa kweli inakuwa ni vigumu, na ndo mama kwa kutafuta huduma kama zile za kuweza kumsaidia mtoto wake, ndo mara maskini anakwenda kwenye kudhalilishwa, lakini hakikishe kwamba anamsaidia mtoto wake ili naye aweze kuishi kama ambavyo wanaishi watoto wengine walio katika hali za kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na nyote ambao mnanisikiliza, tukio hili ni adhimu sana na ni kubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, mwenye rafiki yake, mwenye jamaa yake, mwenye mpenzi wake, yani yoyote, tushawishiane na tupigane kampeni za nguvu ili tuweze kushiriki kwa wingi kwa kuokoa watoto na kina mama ambao wanaishi na hali ya mahitaji maalum, wale ambao wanahitaji kupata yale mahitaji ili nao wajisikie katika hali duni kama hizo. Baada ya kusema hayo, tunawakaribisha sana kama kutakuwa kuna maswali, lakini niseme tu kwamba Asma Mwinyi Foundation imekuja kivyengine na imejipanga. Kutakuwa na vitu tofauti ambavyo vinaweza vikatushajihisha.
Kwa mfano kama wale washindi ambao wanaweza kushinda pale, kuna zawadi ambazo wamewekewa, lakini kwa washiriki tuna imani kwamba kutakuwa na kivazi maalum ambacho kitaonesha ushiriki wako katika marathoni hiyo, na kama tulivyosema kwamba itaanzia Ngome Kongwe pale. Kwa hiyo nakuombeni sana tushiriki kwa nguvu ili kuonesha kwamba Wazanzibari tunaweza, lakini sambamba na hilo tunamuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mambo mazuri ambayo anatufanyia, na tunaona kwenye vuguvugu la michezo pia alivyotushika mkono kwamba hayuko nyuma kwenye vuguvugu hili la michezo, na tunang'ara kwa kweli, tunaibua vipaji vingi. Kwa hiyo na kwa tasnia hii ya mbio hizi naomba kwamba tushiriki kwa nguvu, na niwaambie tu kwamba katika marathon mara nyingi kwa Zanzibar tunakuwa tunapata medali nyingi ambapo wanatoka kwenda kushiriki katika marathon nyingine. Kwa hiyo kwa vile marathon hii ipo kwetu, ningeomba tujitokeze kwa nguvu na tuweze kutoa kampeni ya hali ya juu kuona kwamba vijana wanashiriki, na hususan vijana tushiriki kwa nguvu. Lakini pia tunajua unaposhiriki pale unajenga kiwiliwili chako, lakini afya pia inakuwa inaimarika, maradhi yale nyemelevu kidogo yanakuwa yanapotea. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nakuombeni sana tuweze tushiriki. Kuna wanafunzi wale wa vyuo vikuu wanapenda sana harakati kama hizi, kwa hiyo naomba mkamate mkono ndugu yako ili mwambie tukutane tarehe 1 mwezi wa 12 Ngome Kongwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.